Kama utaondoka nita lose control, ukiwa mbali nita lose control, jua zaidi yako mimi sina,
Wakuziba pengo lako sina.
Mwenzako sielewi chakali ushanchanganya.
Mambo vipi ladies and gentlemen, leo katika On the Mic tuko na the beautiful anaitwa, ni msanii mpya kabisa lakini anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava ndani ya mipaka ya Tanzania. Anaitwa Winnie, Winnie TZ. She look very beautiful. Mambo mzima?
Poa. Niko poa.
Thank you for your time. Hongera sana, bonge moja la video, bonge moja la kichupa, bonge moja la audio. Hongera sana kwa nyimbo yako ya
Asante sana.
Thank you. Wasanii wengi wakifanya nyimbo mpya tunaona wanatafuta kiki sana. Juzi tumeona Yusuph Mlela na Ebitoke wamefanya kiki fulani hivi katika project yao mpya, lakini hatujaona kiki yote kutoka kwako na Marioo katika wimbo wenu mpya unaofanya vizuri kabisa sasa hivi. Hiyo imekaaje?
Kwa sababu kwanza kabisa mimi naamini katika kazi nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba kazi yangu kama Ado ama kazi zingine ambazo nishafanya zinaweza kunitambulisha na watu wakamfahamu Winnie kutokana na ubora wa kazi zangu zaidi ya kiki. Yeah.
Mapokezi ya Ado yamefanya vizuri zaidi. Tumeona umefanya Warere, umefanya Usinijaribu, lakini binafsi naona kama mapokezi ya Ado yamefanya vizuri. Nataka kujua, je, yamechangiwa na uwepo wa Marioo ndani yake?
Chemistry yangu mimi na Marioo na ubora wa kazi ya Ado, ngoma ni kali. Ukisikiliza kuanzia biti mpaka mimi nilivyofanya, Marioo alivyofanya, kwa combination yetu imekuwa ni kubwa sana na tumeshirikiana pia kupush kazi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimesababisha kazi kwenda mbali.
Hongera sana, tumekuona katika jukwaa kubwa kabisa la Tigo Fiesta 2019 pale Mwanza. Bana, hongera sana kwanza kwa hilo.
Asante sana. Pia niwashukuru Watanzania kwa sababu bila wao nadhani isingefika hapo.
Yes, tutegemee kukuona katika jukwaa la Wasafi Festival 2019 Dar es Salaam.
Kila jukwaa ambalo mimi Winnie nitahitajika kuwepo basi mtaniona. Haijalishi ni Wasafi, Fiesta, Mnene, wapi mziki mnene. Yaani popote ambapo artist anaweza kuperform mimi nikihitajika na tukaelewana na perform.
Wimbo wako wa Usinijaribu unaelezea mwanamke aliyeko katika mapenzi ya boyfriend wake na aidha mume wake, lakini anapata penzi fulani hivi la manyanyaso. Nataka kujua kutoka kwako, je, uliandika wimbo katika true story au just ni usanii kwamba unapata manyanyaso katika mapenzi yako au ni aje?
Huu wimbo unaongelea vitu ambavyo yes nimevipitia kama Winnie nikiwa katika relationship zangu before. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeke experience na ndo nimekiimba na nadhani ni watu wengi, nimepata comments nyingi na hata ukiingia kwenye YouTube pale chini kupitia hii video ya Usinijaribu, watu wengi sana wamecomment kwamba wanapitia yale maisha na wameshapitia. Kwa ni wimbo ambao unaishi katika maisha yetu. Yeah.
Okay, Winnie, tumeona umefanya collab na I mean alikushirikisha katika wimbo wake na ni Darassa, na ulifanya vizuri sana na ni moja kati ya ngoma iliyokutambulisha katika masikio ya Watanzania. Je, nataka kujua kutoka kwako kwamba Darassa alikufungulia milango gani mpaka leo Winnie tunamwona amesimama hapa?
Naweza kusema kwamba ni wimbo ambao pia unaishi. Yeah, kwa sababu ni maisha ambayo sio watu wengi sana huwa wakisikiliza wimbo wanapata nguvu, wanafarijika. Kwa hiyo ni wimbo ambao naweza kusema niko proud nao sana mpaka leo. Na naweza kusema pia ni wimbo ambao umenitambulisha vizuri sana katika game la Bongo Flava kwa mara ya kwanza watu walipata kusikia sauti yangu kupitia mle. Kwa hiyo naweza kusema Darassa aliwaaminisha Watanzania wengi sana kwamba kuna kipaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia namshukuru na Watanzania walinipokea wengi kupitia hapo, na kuna wengine mpaka sasa hivi wakisikia nyimbo zangu wananiambia wewe nilikujua kupitia ngoma Nishike Mkono. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema ni kikubwa sana kwangu pia. Yeah.
Thank you. Katika wimbo wako wa Ado uliofanya na Marioo, kuna maandishi fulani hivi ya Kitanga, yani sijui nisemeje, lakini kuna maandishi fulani hivi. Kwa mfano kuna mstari mmoja ambao unautaja wewe mwenyewe unasema piga kati nyuma na mbele. Sasa nataka kujua wimbo huu wa Ado, kuna sehemu kuna kipande fulani hivi. Kweli? Kuna sehemu imeandika piga kati nyuma mbele. Kweli? Nimeisikiliza. Okay. Nataka kujua. Okay, swali ni kwamba nataka kujua, je, maandishi haya ya maneno fulani ya kimafumbo yanaupeleka mziki mbele au ndio Watanzania wanachotaka kusikia zaidi au?
Mafumbo. Nadhani pia ni art. Yes, kwa hiyo unapoweka fumbo unamwachia mwenyewe Mtanzania au msikilizaji Aweze kufumbua anavyohisi anafumbua. Nadhani na Kiswahili pia, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana somo la Kiswahili, ni lina maana hiyo. Tukienda kwenye mambo ya misamiati, mafumbo, unawekewa fumbo lazima wewe ulifumbue, unahisi unalielewaje. Kwa hiyo ni artist, ni vitu vya kiartist. Yes.
Sawa kabisa. Winnie, unaweza kunitajia tatu bomba za kwako leo hapa uliposimama? I mean, wasanii watatu wanaofanya vizuri zaidi hapa Tanzania ambao wewe ukikata kwenye gari unawasikiliza.
Mimi nasikiliza nyimbo mbalimbali. Sina kusema tatu bomba right now nyimbo gani? Nitakutajia nyimbo zangu kwa sababu ndo nazisikiza sana kwenye gari. Mimi hamna kazi ambazo nasikiza zaidi, nazo record za kwangu na za wasanii wote kwa ujumla. Nikifungulia redio nitasikia nyimbo nyingi. Yeah. Yaani unamaanisha nani inspire, labda alini inspire before.
Yes, yani msanii ambaye amekuinspire mpaka leo Winnie tunamwona amesimama hapa.
Okay, nilikuwa namsikiliza sana Ray C, nimekuwa nikimsikiliza sana Nyota Waziri. Unamfahamu, si ndio? Whitney Houston, Mariah Carey. Yeah.
Okay, huyo ni Winnie. Nataka kujua kutoka kwako unataka kuambia nini Watanzania? Tumeona joint yako mpya na Marioo. Je, kuna chochote tukitegemea kutoka kwa Winnie kutokea sasa hivi au kutakuwa na ukimya au sasa hivi tutegemee back to back?
Watanzania kwanza kabisa niwaambie kwamba nawashukuru sana, support yao ni kubwa, yani sana, siwezi hata kuexpress ni kiasi gani. Lakini wajue tu kwamba nawapenda sana na waendelee kutoa support, wafuatilie kazi zangu kwa sababu non-stop, yani sasa hivi ni back to back kama walivyoona Warere wakaja Usinijaribu, Ado, basi chuma kingine muda wote kuanzia sasa hivi waingie kwenye YouTube channel yangu, wa subscribe Official Winnie YouTube yo, muingie msubscribe pale muda wowote kuanzia sasa hivi mtapata tu notification.